Kwanza yuko chini mchezaji mmoja wa Simba Sports Club Vedastus Masinde. Mwamuzi amesimamisha saa, yuko chini Vedastus Masinde. Madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa ile huduma ya kwanza. Dakika 30 zimekwisha ondoka, bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Unaitwa Inos anasema hivi Simba haina, anasema hamna kitu kwa kweli. Anasema uongo zambi. Dickson anasema mvuyo gari bado sawa. Ezekiel anasema Simba bingwa. Simba bingwa, bingwa nini tena ndugu yangu? Anatolewa nje Vedastus Masinde, anaambiwa nenda nje kwanza ukapumzike. Vedastus Masinde, ili mpira uweze kuendelea. Mwamuzi anasema kazi ni kwenu. Unasogeza mpira kwa uzuri kabisa huku. Vedastus yuko nje kwa ajili ya kupatiwa zaidi huduma ya kwanza. David Kameta Duchu, Anthony Mligo tena tena kwa David Kameta Duchu, Richard mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Hussein Abeli. Abeli Hussein anajaribu kuitamaliza kwake Anthony Mligo tena. Mligo Anton anaangalia cheze na nane. Wanazunguka na mpira kwake Kelvin Nashon Naftal. Anacheza tena mpira kwa uzuri sana kwake David Kameta Duchu, anamisha upande mdogo tena kwa haya. 1 2 3. Duchu bada Duchu bada Duchu bada Duchu anakwenda Duchu anakwenda bada Duchu anaingiza cross moja ndefu. Inos! Kuna Inos Jospin Loemba litaka kwenda kumalizia mpira lakini kazi nzuri alikwenda kuifanya Bangura Ibrahim anakwenda kutoa mpira nje na kwenye kona. Wanapata kona Simba Sports Club. Mwamuzi anasema weka mpira hapa. Anakwenda kuchonga kona ni Maurice Abraham. Abraham anaingiza kona moja ndefu kuondosha mpira katika tari. Anayokimbilia tena mpira Motosi Kupa. Anaiwacha tena kwa Kelvin Nashon Naftal. Kelvin Nashon anajaribu kuitamaliza kwanza, amerejea uwanjani Vedastus Masinde. Masinde na mpira Vedastus, piga pasi nzuri sana kwake David Kameta Duchu. Vedastus Masinde kwake Semfuko Daudi Charles. Ndio mpira moja mrefu kwa Semfuko na kwa tosi mpira ule. Yuko chini Enos Loemba, lakini mwamuzi anambia nyanyuka. Mpira unatolewa nje unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Mogadishu City. Anakwenda kurusha mpira ni Nathan Eli Chilambo. Anakwenda kurusha mpira Nathan Eli Chilambo. Anaambia wenzake njooni hapa tucheze. Chilambo Nathan Eli. Weka mpira nyuma kabisa kwake Vedastus Masinde. Anajaribu kuitambariza katikati ya Kelvin Nashon Naftara tena tena huko. Mlinda mlango Hussein Abeli. Abeli Hussein anaangalia cheze na nane. Anajaribu kuiweka kwanza Anthony Sixbert Mligo. Mligo anajaribu kusogea mpira ule Anthony Mligo. Tambariza mpira kwa uzuri sana kwake Kelvin Nashon Naftal. Kelvin anaiweka ya kwanza mara imefika tena ku. Haya Vedastus Masinde. Masinde Vedastus tena tena kwa Kelvin Nashon Naftal. Kelvin na mpira. Kelvin Nashon Naftal anajaribu kuisogeza kwanza Motosi Kupa. Weka mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Anthony Mligo. Mligo Anthony na mpira. Anthony Mligo kwake Kelvin Nashon Naftali anabisha mpira kwa uzuri sana kwake Vedastus Masinde. Anawekwa chini Bakari Msimu, lakini mwamuzi anasema hapana, nyanyuka tucheze mpira. Ali anakwenda bila nafasi kwa pande sasa wa Mogadishu City, lakini anasimama ile Vedastus Masinde. Alipita kama kipanga. Isa Yusuf alitaka kwenda kujaribu bahati yake. Kelvin Nashon Naftali ondoka na mpira Simba na mpira pembeni kwenda tena kwa magharibi mwa uwanja, bado imefika sasa Nathan Chilambo anavisha utotaulo, mwamuzi anasema twende. Nathan anababatiza mpira unatolewa nje na Hanangwa Roseru. Na unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Mogadishu City. Mogadishu City wanatupa ile tafsiri ya kwamba hakuna mnyonge kwenye hii michuano. Ni kona. Ni kona kwa upande wa Simba Sports Club, anakwenda kuchonga kona ni Enos Jospin Loemba. Sikiliza kona hii ya Enos Loemba. Inapigwa kuelekea katika lango la MCC. Mwamuzi anaambia kazi ni kwenu, chonga kona hiyo Loemba Enos. Enos Loemba regeza kona moja ndefu tena. Kwa tosha mpira Motosi Kupa. Mali bado na baba. Anthony Mligo anachelewa. Mwamuzi anasema kuna madhambi yamefanyika. Anthony Sixbert Mligo Umecheza mchezo ambao si wa kiungwana, ulikwenda kumfanya madhambi, anaambiwa.